Ningependa utofautishe vitu hivi viwili.
Ndio.
Kuna kuomba na kuna ibada, mwalimu wangu.
Ndio.
Sasa ibada siku yake ni ipi? Ndiyo somo ambalo tuko nalo hapa. Maana kama ni kuomba, 18:1 kitabu cha Luka, mwalimu wangu, polepole tu ili marafiki zangu wa Kiislamu wapate kuelewa somo la siku ya leo.
Inasema kitabu ni cha Luka 18 aya ya kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Ndiyo. Kwa hiyo maandiko Yesu anatufundisha, anasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote. Kwa hivyo siku zote unastahili kumuomba Mungu. Kwa sababu unaona hata sasa umemaliza kuomba, mwalimu wangu.
Ndio. Naam.
Na hata tukimaliza tutaomba.
Ndio.
Asubuhi tuliomba, tukitembea tunaomba.
Naam. Naam.
Yaani imetupasa kumuomba Mungu siku zote. Hiyo ipate kueleweka hivyo, mwalimu wangu.
Naam.
Ya pili, maana kama ni kuomba, hebu tusomee Timotheo wa kwanza 2:1.
Nasema kitabu ni cha Timotheo.
Nataka kuweka bayana vitu hivi ipate kueleweka. Maana siku ya leo tunazungumzia siku ya ibada, sio siku ya maombi. Mambo ya maombi iko na siku yake, mwalimu wangu.
Ndio.
Mwalimu wangu soma.
Basi kabla ya mambo yote
Kabla ya mambo yote maandiko yatatushauri.
nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Nataka dua na sala, ndiyo. Kwa hivyo maandiko yanatushauri wa Kristo, kabla ya jambo lolote maombi lazima afanye nini, mwalimu wangu?
Yawe.
Yafanyike. Na hayo maombi yanafanyika kivipi? 3:17 kitabu ni cha Wakolosai.
Inasema hivi kitabu ni cha Kolosai 3:17, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Sawa. Kwa hivyo lazima tumtangulize Yesu katika kila jambo, mwalimu wangu.
Ndio.
Na hiyo tunaifanya kupitia kwa maombi. Maombi, dua na sala zinafanyika wakati wowote.
Naam.
Mwalimu wangu, tuko pamoja kufikia hapo
Huu mkadima uko sawa kabisa.
kabisa, mwalimu wangu.
Ndio.
Sasa ibada, siku ya ibada, je, ndio tunaangalia siku ya leo, mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Hii siku ya ibada ni gani? Mwalimu wangu, tuko pamoja.
Naam.
Qur'ani sura ya 4 aya 47.
4:47.
Asije mtu akasema, oh, unajua hata sisi tumefanya ibada saa hii, hata sisi kesho tunafanya ibada. Hapana, kuna siku ya ibada. Maombi ni wakati wowote.
Ndio.
Nimeweka hiyo, mwalimu wangu.
Naam.
Qur'ani sura ya 4 Suratul Nisa.
Inasema, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla tujageuza nyuso zenu tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani, kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Kuna Jumamosi imetajwa hapo, mwalimu wangu, soma.
Na amri ya Mwenyezi Mungu
Amri ya Mwenyezi Mungu.
ni lazima kufanywa.
Kwa hivyo kuna siku ambayo, mwalimu wangu, imetengwa na inazungumziwa kwamba hiyo siku ndio siku ya ibada.
Ndio. Naam. Naam.
Mwalimu wangu, tuko pamoja.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo siku ya ibada ndio tunaangalia siku ya leo.
Naam.
Qur'ani imekwisha kusema ni siku gani?
Jumamosi.
Jumamosi. Na hiyo siku haupaswi kufanya kazi nyingine yoyote ambayo itakunufaisha wewe.
Naam.
Sijui kama tunaelewana, mwalimu wangu.
Sana.
Suratul Araf 763.
763.
Tunaenda pole pole tu.
Taratibu.
Wataelewa tu, mwalimu wangu, sio na wasiwasi.
Hawa ni mapasta watarajiwa. Inasema hivi, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Ndio. Sawa?
Watu wa mji huo walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Ndio. Hao watu walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi.
ambao waliambiwa wasifanye kazi
Waliambiwa wasifanye kazi.
katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Nini? Tu. Kwa hivyo hiyo siku ni ya ibada tu. Siku gani hiyo, mwalimu wangu, imetajwa?
Jumamosi.
Jumamosi. Kwa hivyo hiyo ndio siku ambayo Mungu amesema ni ya ibada tu.
Naam.
Ukifanya vituko vyako vingine, shauri yako. Lakini mwalimu wangu, asije mtu hapa, sitaja nani, asije mtu hapa akasema, oh, kama ni siku msifanye kazi, mbona mmebeba maspika, mbona mmeleta, maana anajua atakuja kupita hapo, tunawafahamu sana hao vidume.
Ndio. Naam. Ndio.
Mbona mmeleta maspika, mbona mmefanya hivi? 19:10 kitabu cha Luka.
19:10.
Tuwe mapema, watapita huo mtaa tu.
Tunawajua kwa sababu walikuwa kanisani kitambo.
Sisi tunamwambia mimi kwa hawa watu wote, mwalimu wangu, ninamwambia rafiki yangu Kasim amjue Yesu kabisa kutoka kwa moyo.
Ndio. Naam. Ndio.
Kasim ni rafiki yangu, kijana mdogo tu, lakini atajua mambo. Soma mwalimu.
19:10 inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Sawa, mwana wa Adamu kile, na ndio sababu ametutuma katika sehemu ya matopeni, mwalimu wangu, kutafuta kile kilichopotea, kama Hassan Kariuki, kama Salim Ngugi, na huyo mwingine anaitwa nani, Kasim na Ali, na wengine wanasikiza hapa, maana wamepotea.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Na Ali. Ndio.
Kwa hivyo kama wamepotea tunafanya aje? 58:13 kitabu cha Isaya.
Kitabu ni cha Isaya 58:13.
Ehe.
Jamaa
Tunaenda kwa mwalimu wangu.
inasema hivi, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
Sawa. Usihalifu Sabato. Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Pointi iko hapo, kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
wala kuyatafuta ya kupendezayo.
yaani kutafuta ya kupendeza, kwenda kulima mwalimu wangu, kwenda kuendesha boda boda, kuangalia vitu kama hivyo, hiyo ni mambo yanayokupendeza wewe.
Ndio. Watch World Cup. Ndio. Wala kusema maneno yako mwenyewe.
Kusema maneno yako mwenyewe, hasa la fandi imefika wapi, wewe umepokea yako ama vipi? Hiyo ni mambo yako.
Utalipa ama utalipa?
Lakini kama unafanya kazi ya Mungu, mwalimu wangu, hiyo imekubalika katika maandiko, na ndio sababu tumetoa jasho siku ya leo kuleta maspika hapa ili tufikishie vidume ujumbe, maana kazi yetu ni wama alaina, ndio kazi tunafanya siku ya leo mwalimu wangu.
Ndio. Ndio. Naam. Naam. Illa libalaghul mubin. Ndio.
Kwa hivyo asije mtu akasema mbona mmebeba maspika, tushamaliza hiyo. Na ndio sababu unaona mwalimu wangu, kuna andiko huenda likatumika vibaya.
Ndio. Naam.
Isaya 1:13.
Huenda.
Huenda andiko hili likatumika vibaya na hao vidume, lakini halimaanishi vile atakuwa anamaanisha.
Ndio.
Biblia ni ya kwetu, soma mwalimu.
Inasema hivi, kitabu ni cha Isaya.
Isaya 1:13.
Msilete tena matoleo ya ubatili.
Ehe.
Uvumba ni chukizo kwangu,
Mungu anasema uvumba ni chukizo kwangu.
mwezi mpya na Sabato, kuita makutano siyawezi maovu hayo, na makutano ya ibada.
Sawa. Sasa kuna mmoja anaweza kaja akasema eti Sabato ni uovu.
Ndio.
Itakuwa uovu namna gani? Wakati utafanya sarakasi zako mwenyewe, umeenda kufanya vituko vyako, ndio itakuwa nini?
Ndio. Uovu.
Itaitwa uovu. 17 hapo soma.
Jifunzeni kutenda mema,
Sasa andiko linakuambia jifunzeni kutenda mema.
takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Ehe. Ndio. Sasa ukifanya mema mwalimu wangu, Sabato haiwezi kuwa uovu kwako, haiwezi abadan.
Ndio. Haiwezi.
Lakini kama utafanya mabaya, kwenda kuangalia vitu vyako kule na kufanya vituko vyako, itakuwa ni mbaya machoni pa Bwana, kwa sababu haujaitukuza kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba hiyo siku ni ya ibada tu.
Ndio. Naam. Ndio. Tu sana.
Mwalimu wangu, tuko pamoja eh? Na katika hoja hii kuna andiko ambalo linaweza likapitiliwa vibaya mwalimu wangu.
Naam.
Kitabu cha Waebrania 4 tunamaliza kabisa aya yake ni ya 7.
Kitabu ni cha Waebrania 4:7.
4:7
Unaweka matuta na mapema.
kabisa mwalimu wangu.
Inasema hivi, aweka tena.
Naam. Waislamu ni watu wazuri sana mwalimu wangu.
Ni wazuri hao.
Tunawapenda sana katika jina la Yesu Kristo. Soma andiko.
Amina. Ama tuanzie 4.
Anzia 4 mwalimu wangu.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hataingia rahani mwangu.
Aha. Sawa. Ndio.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ya ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio. Ehe. Sawa. Ehe.
Aweka tena siku fulani,
Sasa hapo ndio anakuja kuzingatia. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi.
akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonena tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake,
Leo. Ehe. Leo. Leo kama mtaisikia sauti yake.
msifanye migumu mioyo yenu.
Kwa hivyo anena tena siku fulani mahali fulani mwalimu wangu.
Ndio.
Maandiko anasema katika Daudi, si ni kweli? Alafu anasema leo msifanye migumu kuwa mioyo yenu, si ni kweli mwalimu wangu?
Naam.
Sasa kama amenena katika Daudi kumaliza fitina, si lazima tuangalie Daudi alizungumza namna gani?
Ndio. Tuulize Daudi,
95 aya yake ni ya 7 kitabu cha Zaburi.
kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake.
Aha. Sawa. Ndio.
Ingekuwa heri leo
Ingekuwa heri leo.
msikie sauti yake,
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake.
msifanye migumu mioyo yenu
Msifanye migumu mioyo yenu.
kama vile huko Meriba,
Kama kule, kama vile wapi?
Kule Meriba, mwalimu wangu.
Kama siku ya Masa jangwani.
Kwa hivyo hiyo siku ilikuwa inazungumziwa wapi?
Jangwani.
Meriba, jangwani. Daudi amezungumza, mwalimu wangu.
Ndio.
Usikose kuelewa hiyo.
Naam.
Daudi amezungumza, anasema ni katika jangwa.
Ndio.
Ilikuwa inazungumziwa wapi?
Jangwani.
Jangwani. Sasa tumalize vitu na kabisa, mwalimu wangu. Lazima tukimbie jangwani.
Ndio.
Tukaangalia ilikuwa imenenwa siku gani. Hiyo leo ni siku gani, mwalimu wangu?
Ndio.
Dakika ni 10, dakika 10.
Dakika 10 nzuri. 16 aya yake ni 25.
Inaitwa Kisengere nyuma. 16:25.
Hii leo ndiyo siku gani? Soma mwalimu.
Musa akasema,
Musa, sasa tumefika jangwani. Musa akasema, haya, Musa anasema kuleni hiki.
haya, kuleni hiki leo,
Kuleni hiki siku gani?
leo.
Rudia tena mwalimu wangu.
Kuleni hiki leo,
Ati kuleni hiki siku gani?
leo, leo, leo.
Ati siku gani? Ati siku gani? Kwa nini?
Kwa kuwa leo
Kwa kuwa leo, na tuko leo mwalimu wangu.
ndiyo ni Sabato.
Kwa kuwa leo Kwa hivyo hiyo siku ambayo ilikuwa ni leo mwalimu wangu.
Ndiyo.
Maandiko yanasema ni siku gani?
Sabato.
Ijumaa hapo ipatikani mpaka kiama kishuke.
Hapana.
Hiyo siku ambayo inaitwa leo kulingana na maandiko ni siku gani mwalimu wangu?
Sabato.
Ndio sababu Waebrania, turudi Waebrania 4 mwalimu wangu.
Ndiyo.
Sasa kwa sababu inasoma kuanzia aya yake ni ya 4 mpaka 7.
Ndiyo.
Mungu anasema namna gani kupitia katika aya yake ya 9?
Naam.
Maana ametuonyesha leo ni Sabato.
Naam. Naam.
Yaani yaumul sabti.
Sabti.
Inakamilika hivyo, soma.
Inasema basi imesalia.
Ndio. Sikiza andiko hiyo vizuri, Mkristo unasikia na Muislamu. Basi imesalia mwalimu wangu.
Ndiyo.
Kusalia imeondolewa.
Hapana.
Soma sasa.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi nini? Kwa nani? Hebu nione kama wewe ni mtu wa Mungu, inua mkono juu. Kama wewe ni mtu wa Mungu.
Amina hapa.
Hawa watu wote ni wa Mungu, imesalia raha ya Sabato kwa ajili yao mwalimu wangu.
Uliona mkono huko nyuma?
Hapa hakuna mkono imeinuka hata mmoja. Sasa sijui ni watu wa nani, watajazia wenyewe.
Hatari.
Tunaenda polepole mwalimu wangu.
Ndiyo.
Kwa sababu maandiko yanaweka wazi mwalimu wangu.
Naam.
Qur'ani ikasema amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanya nini?
Kufanywa.
Sasa kumbe Mungu katika siku yake ameiweka ibada, ameiwekea amri.
Ndiyo.
Mwalimu wangu tuko pamoja?
Ndiyo.
28 kitabu cha Kutoka, Exodus.
Inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato
Unaambiwa katika shughuli zako ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita. Siku sita wewe fanya kazi utende mambo yako yote.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe, mwana wako, binti yako, mtumwa wako, mjakazi wako, mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ndiyo. Nani? Wala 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 wala. Kwa nini?
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ndiyo. Ndiyo. Akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato. Na ndio sababu unaona siku ya Sabato imetakaswa mwalimu wangu.
akaitakasa. Ndiyo.
Katika siku zingine zote Mungu amesema siku ya Sabato ameitakasa.
Naam. Ndiyo.
Mwalimu wangu tuko pamoja. Kwa hivyo hiyo siku Mungu mwenyewe ameitakasa kutoka katika vitabu.
Ndiyo. Naam.
Hata upambe siku gani ingine yoyote haiwezi kabarikiwa kama siku gani?
Ndiyo. Ya Sabato.
Siku ya Sabato. 2:1 kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 2:1. Kitabu cha Biblia.
Na ndio sababu unaona kuchakachua kwingi mwalimu wangu kumeletwe.
Ndiyo.
Watu wajaribu kuboronga mpaka lugha, wahamishe utakatifu wa Sabato kutoka Jumamosi kupeleka siku nyingine, lakini imeshindikana.
Naam.
Ngoja nikushangaze siku ya leo. Muislamu uko hapa na Mkristo uko hapa. Kuna siku mbili katika wiki imepatiwa jina moja, lakini watu hawana habari mtumishi.
Ndiyo.
Siku mbili katika wiki imepatiwa jina moja ili kuharibu utukufu wa Sabato. Siku gani? Siku ya Thursday na siku gani mwalimu wangu?
Wednesday.
Na siku ya Wednesday. Imepatiwa jina moja ili kuharibu utakatifu gani? Wa Sabato. Ukaambiwa Wednesday inaitwa namna gani mwalimu wangu?
Jumatano.
Alafu Thursday ukaambiwa inaitwa namna gani?
Alhamisi.
Alhamisi ni Kiswahili gani? Hata wewe jiulize. Alhamisi yani yaumul khamis, siku ya tano, ndio kuharibu utakatifu. Kasi bwana Cheka anasema ni kweli hapo, sijaifikiria hiyo. Alhamisi hiyo si Kiswahili, ni siku ya tano. Sasa Jumatano inakuwa tena siku gani ya tano?
Yaani ni Jumatano iliyotiwa shaka.
Ala Sasa mwalimu, kwa sababu hii yote ni kujaribu kuchakachua utakatifu wa Sabato.
Ndio. Ndio.
Ndio maana maandiko yakasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Waitaka.
Wewe fanya kazi zako siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Ndio maana Mungu anasema wewe fanya kazi. 46:1 kitabu cha Ezekieli, mwalimu wangu.
Ezekieli 46 aya ya kwanza, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni kiboko kwa wale wanaopinga Sabato.
Aya yake ni ya kwanza. Dakika 5. Dakika 5 ni nzuri. 46 aya yake ni ya kwanza.
Bwana Mungu asema hivi,
Kumbe ni Mungu anasema, sio Kasina anasema. Bwana Mungu anasema hivi.
lango la ua wa ndani lielekalo upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi.
Ndio. Sawa. Zitafungwa siku ngapi?
6 za kazi.
Kwa hivyo sehemu ya ibada ifungwe siku ngapi?
6 za kazi.
Ukiona sehemu ya ibada inafunguliwa kila siku, ujue Mungu hayuko hapo.
Hiyo ni biashara.
Maana utafanya kazi siku gani? Mungu anasema itafungwa siku 6 za kazi. Alafu
Lakini siku ya Sabato
lakini siku ya Sabato.
litafunguliwa, na siku ya mwezi mpya
Kwa hivyo Mungu anasema siku ya Sabato itafanya nini?
itafunguliwa,
Lakini siku 6 ifanye nini?
ifungwe.
Wewe angalia mahali unaenda ibada. Ikifunguliwa kila siku, ujue hapo kidogo umepotea njia. Lazima ukuje kwa Yesu Kristo, mwalimu wangu. Na ndio sababu unaona Sabato ni takatifu kwa Bwana, na ametupatia ili tukapate kuwa watakatifu kama yeye alivyo, mwalimu wangu.
Ndio.
Ndio sababu Yesu anasema namna gani?
Ndio.
Mungu anasema namna gani, mwalimu wangu?
Naam.
Nisomee 20:12 kitabu cha Ezekieli 12.
Ezekieli 20:12 inasema hivi, kitabu ni cha Ezekieli 20:12.
Ezekieli, mwalimu wangu, sijui unanielewa?
Tena ndio maana yake, naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao
Sawa. Kwa hivyo Sabato ni ishara kati ya sisi na nani?
na Mungu.
Maliza.
Inaendelea kusema ili wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Ndiye. Kwa hivyo ile inatuonyesha tuna uhusiano na Mungu, mwalimu wangu.
Ndio Sabato
Ni kitu gani? Kama si Sabato hakuna ushirikiano na Mungu. Kwa hivyo kama utakuwa na siku nyingine, iwe Ijumaa, iwe Jumapili, iwe Monday, hauna ushirikiano na Mungu, na machoni pa Mungu utakuwa unaabudu kitu gani? Aya 16 hapo hapo mwalimu.
ya 20:16, kwa sababu walizikataa hukumu zangu, wala hakutenda katika amri zangu, wakazitia unajisi sabato zangu, kwa maana mioyo yao iliandama vinyago vyao.
Sawa. Kwa hivyo kama utakataa kushika Sabato machoni pa Bwana ni kama unaabudu kitu gani?
Kinyago.
Vinyago. Sasa utasema hapana, unajua Ijumaa ndio ililetwa siku ya ibada. Ijumaa sio siku ya ibada abadan. 62 aya ya 9 Qur'an.
62:9.
Leo mimi natembea kwa Biblia na Farisi. Huku kando siingii.
Na
Hiyo nimeachia kazi huko. Rafiki yangu. Hiyo ingine mwalimu wangu, box tumefunga.
ndio. Naam.
Leo ni Farisi na Biblia. Aya inasema namna gani? 62 inaitwa Suratul Jumua.
62 ya 9.
Aya ya 9.
Inasema hivi 62:9, enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Na nataka usikilize vizuri andiko hilo. Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku gani?
Ya Ijumaa.
Unajua kuadhiniwa mwalimu wangu ni ile wanaadhini Allahu Akbar, Allahu Akbar siku ya Ijumaa, Lakini Thursday si wanaadhini, na Wednesday na Monday.
Ndio. Ndio. Naam. Sana. Kabisa. Ndio kabisa, wako fresh.
Kwa hivyo siku hiyo haimaanishi kwamba sasa Ijumaa itakuwa ni siku teule.
Ndio.
Wanasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, fanyeni nini?
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Haujaambiwa ukaabudu, umeambiwa endeni upesi.
Ndio.
Kufanya nini mwalimu wangu?
Kumtaja
Kumtaja. Kutaja ni namna gani? Unaenda msikitini, unafika unasema Allah na unarudi kazi yako.
Allah. Unaenda.
Kanibi yake nipe hiyo. Nimeachia hapa makusudi akuje kusema hatujamaliza ndio tupumzike kabisa.
Inasema siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi.
Tunarudi dakika 10, soma. Siku ya Ijumaa. Hapo ndio point iko. Siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi. Maliza.
Inaendelea kusema kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu, wanaambiwa ukifika wakati wa kusali uende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa, na ikisha sala
Ikifika wakati wa kusali, enda huko kataja Allah. Ikiisha hivi
watoke wakafanye kazi yao.
urudi ukafanye kazi yako. Lakini sasa swali, hii siku haijatakaswa, maana unafanya kazi kama siku zingine mwalimu wangu.
Ndio.
Lakini ile siku ambayo Mungu amesema usifanye kazi ni siku gani? Siku ya Sabato mwalimu wangu.
Ndio.
31:15 kitabu cha Exodus.
Exodus.
Unajua maswali itakuja hapa. Oh, Mwalimu wa Kikristo hajatutolea Jumamosi katika Biblia na kusubiri na hiyo. Si najua utapita hapo tu. Najua utapita huo mtaa.
Inasema hivi.
Na ndio sababu mpaka sasa hivi mwalimu wangu nimeweka tu kiporo. Soma.
Akiteleza.
Hapo hapo.
Kazi itafanywa siku sita. Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Lakini siku ya saba sawa, Ndiyo.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato,
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, Na sio sisi tutakuja kumuua, ni Yesu mwenyewe atakuja kumwangamiza, maana alikataa kushika utakatifu wa Sabato.
hakika yake atauawa.
Mwenyekiti.
Asante, asante, muda wako umeisha. Nashukuru sana manake umekwisha kutetea siku ya Sabato. Basi waja tulete mwenyekiti mwenza kutoka upande wa Waislamu atulete mwalimu. Karibu.
Alhamdulillah. Wallahi tumepewa ibada ama siku ya ibada ambaye hata sijaelewa. Ibada ya Mungu ambaye anastarehe. Siku ya saba Mungu akastarehe. Mungu ya kustarehe sio Mungu wa kweli. Muabudu Mungu ya kweli. Ustadh Salim Ngugi. Mungu ya kustarehe sio Mungu wetu. Karibu sana.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, manake nimejaribu kufuatilia mwalimu wa Kikristo ambaye anafundisha, kafika mahali ikabidi nitulie tu, lakini kuna aya amesoma katika Qur'ani akaipoteza ama akapotosha. Na Wakristo afadhali kama katika dini yenu kwenu wa kweli sometimes, na mkitoa aya zungumzieni namna aya inavyosema. 62:9 Qur'an, ndio naanza hapo.
Inasema 62 aya yake ni ya 9.
Naam.
Enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa.
Enyi mlioamini, Tulia. Ukiadhiniwa kwa ajili ya nini?
Ya sala.
Sala ni nini? 22:77 Qur'an.
22:77 Al-Qur'anul Karim inasema hivi.
Sala ni nini? Because kumeambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala. Hii sala ni nini? Endelea.
Inasema enyi mlioamini, salini.
Enyi mlioamini, Katika kusali ni vitendo vinafanyika ndani ya sala. Salini, Katika sala tuna rukuu namna hivi.
rukuuni. Na sujuduni.
Na katika sala tuna sujudu namna hivi. Malizia.
Na muabudu Mola wenu.
Kumbe katika sala ndio tunafanya ibada.
Tunamwabudu Mola wetu.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Na huyu anakuja kuambia wale Wakristo ambao hawajasoma maskini ya Mungu ati hapo hakuna mambo tunaambiwa tuende tukasali siku ya Ijumaa.
Ati ni kutaja jina ya Mwenyezi Mungu na kutoka.
Ati ni kutaja nyumba ya Mwenyezi Mungu na kutoka.
Jina na kutoka. Kwani tapo?
Jaribu kusoma. Geriai muno kuthoma kama mafuku inywe. Someni vitabu. Kwa sababu kuna vitu mimi nikikaa pale naona zinazungumzwa nashangaa mno. Nashindwa hawa wanaelewa mavipi? Alafu 62:9 maelezo, hebu soma yote umalize. Anasoma nusu. Kwa nini unasoma nusu? Malizia yote mpaka chini ili kieleweke. Malizia.
Siku ya Ijumaa, haikatazwi kufanya kazi
Siku ya Ijumaa kabisa. Sisi tunachapa kazi namna inavyotakana, kwa sababu kwanza uchumi mbaya sana. Wewe ukikaa hivyo utakula nini nyumbani? Piga kazi namna inavyotakana.
Hakuna mambo ya uvivu.
Hakuna mambo ya uvivu. Kegota kaidedete kegota. Wewe fanya kazi. Wewe utakaa kaa hivi. Wana wa Israeli walikuwa hawafanyi kazi kwa sababu walikuwa wanapewa chakula kutoka mbinguni.
Manna na salwa.
Ilikuwa inatoka mbinguni. Sasa wao wanapumzika kwa sababu wanapewa, sisi tunafanya kazi, tunatoa jasho yetu. Wewe ukikaa na mtu ambaye hataki kufanya kazi anatulia tu kwa nyumba, mtakula nini? Watoto watasoma nani? Safiri wewe maelezo.
Lazima ujitume. Kinyume cha wanavyodhania baadhi ya watu.
Sikiza, kinyume na wanavyodhania baadhi ya watu, lazima tuchape kazi sisi Waislamu. Teremka.
Wanaambiwa ukifika wakati wa swala waende wakaswali, na inasema sio wafanye kazi kutwa, na ikiisha sala watoke wafanye kazi zao kama walivyokuwa wakiifanya.
Waislamu wanachapa kazi. Malizia chini sasa.
Mayahudi,
Sikiza, Mayahudi sio Wakristo, Mayahudi
Mayahudi ndio waliopewa mtihani.
Mayahudi ndio waliambiwa wasifanye kazi kwa sababu wanapewa chakula kutoka mbinguni. Malizia chini.
Siku ya Jumamosi.
Tena Mayahudi ndio walipewa hiyo siku ya Jumamosi wasifanye kazi. Mimi nasubiri hapa.
Waislamu hawakupewa amri hiyo,
Hey. Waislamu hawajapewa amri hiyo ya kuambiwa msifanye kazi, sisi tunachapa kazi namna inavyotakana,
wala hawakusunishiwa, Hiyo si sunna, ni bid'a.
wala sisi hatujalazimishiwa hiyo. Yaani hiyo sio sunna katika sisi tunachapa kazi. Yaani wewe unatuambia kuanzia asubuhi mpaka jioni tukae tu bila kufanya kazi. Ala, sisi hatutegemei labda sadaka ama ni tunachapa kazi bana.
Hapa kazi tu.
Ala, sasa unataka ukae tu labda ukisema toa inakuja. Alafu kijana akasema hivi, eti nyumba ya ibada inafaa ifungwe hizi siku zingine, lakini siku ya Sabato ifunguliwe.
Ifunguliwe.
Unashangaa huo wanasoma Biblia gani hao? Nehemia baba 13:19.
Nishafika 13 mstari wake ni wa 19.
Biblia yenye wanasoma sijui ni gani?
Hii Sabato yao hata sielewi.
Hata Sabato yenyewe mimi sielewi. Ndio ukaona kuna wengine wa Jumapili wakaliangalia wakaangalia wakaona ai, hawa watu wa Jumapili hawaelewi, hawa wa Jumamosi haeleweki. Wao wakahama wakaenda Jumapili wao wenyewe. Yaani wanafanya raha zao siku ya Jumapili. Tena cha ajabu serikali ya Kenya inatambua hiyo tu Jumapili. Jumamosi itambuliki. Safiri wewe.
Ikawa mlango wa Yerusalemu yalipoanza kuwa giza kabla ya Sabato, niliamuru mlango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe hata Sabato ishe.
Kumbe milango inafungwa isifunguliwe mpaka Sabato ishe.
Yesu asifunguliwe siku ya Sabato, fungilia mbali.
Yaani wewe unatuambia yaani milango inafungwa kwa nini? Kwa sababu Sabato ni mambo ya raha, sio mambo ya nini. Yaani wewe ukichukua mke wako nenda mpige story huko, muendeshe bashkeli, muogelee, ni raha imebaki, ustarehe.
Wastarehe.
4:4 Waebrania aliyojaribu kuipotoza. Ai, hawa watu mimi nafurahi. Yaani mimi nacheka pale najiuliza, yaani huyu anaendanga anasikiza vyenye alikuwa anazungumza ama huwa anazungumza na anasahau? Hebu soma neno uteremke mpaka 9. Pole pole usikie.
Kwa maana anena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaacha kazi zake zote.
Aha. Hey. Alafu tuli ati Mungu alistarehe. Yaani Mungu anapiga mapozi anastarehe.
Anachoka.
Yaani Mungu anastarehe. Kwani Mungu anakuanga pia busy wakati mwingine anaona maana nimechoka sana bana, wacha nikatulie.
Nimechoka, acha leo hii Saturday hii kwa kupumzika bana.
Yaani Mungu anastarehe. Yaani nyinyi mnanishangaza. Yaani Mungu aliyeumba mbingu na ardhi anastarehe, anakula marao tu hivi. Urao yani. Hey. Subhanallah. Yaani Mungu astarehe aliyeumba mbingu na ardhi. Maana yake kachoka. Malizia.
Inasema hivi, siku ya saba inasema, napo hawataingia rahani mwangu.
Aha. Chacha baba, time naona inakimbia. Aha.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba watu hawataingia humo, wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Hey. Aha. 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 Aha.
Aweka
Hey.
tena siku fulani.
Aha. Sasa Mungu aweka tena siku fulani na hujatuambia hiyo siku ni gani? Ndio ukaona watu wa Jumapili wakakimbilia Jumapili. Teremka chini chacha baba.
Akasema aweka tena siku fulani.
Aha.
Akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Hey. Hey. Aha. Hey. Malizia.
Maana kama Yoshua alipowapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye.
Aha. Aha. 9.
9 inasema hivi, basi imesalia raha ya Sabato.
Hey. Hey. Sikiza hiyo statement. Basi imesalia raha ya Sabato. Nini maana ya raha?
Starehe, kupumzika tu, yani hakuna
Kucheza mpira ni raha zake, mtu anapiga huko, hizo ndio raha. Wewe unazuia watu wasiangalie watu, yaani watu wanapiga starehe zao kwa sababu imebaki ni raha, sio imebaki ni ibada. No. Kwani nyinyi mnasomanga Biblia namna gani wa Kristo? Imebaki ni raha, sio imebaki ni ibada Sabato. No, imebaki ni raha.
walitarajia Mkatoliki atawasaidia ati Paulo
Sasa wanakimbilia Paulo. Paulo yeye ni wa Jumapili na anajua vizuri kwa sababu ni Mrumi.
hajawahi kushika Sabato hata siku moja.
Mbona wasitoe andiko inasema imesalia ibada siku ya Sabato hii imesema imesalia raha siku ya Sabato. Wewe nenda ukapige raha bana. Chukua mke wako.
Dakika 10.
Asante sana. Chukua mke wako, wewe piga piga raha zako. Nauliza Mungu, Mungu je, umeondoa hii Sabato? Vutia African Bible hapo. Sasa kubalika baba.
Nipo. Nipo.
Mbili aliyosoma amesoma moja, pigia panusi yake, sikiza Mungu anasemaje kuhusiana na Sabato.
Anasema anasoma leo Farsi tu na Biblia na baadaye atakuja kuingia hapo kwa Biblia.
Ala, sio na wasiwasi.
Hawezi.
2:1 baba, Mwanzo, sikiza Mungu anasemaje kuhusiana na Sabato.
Inasema 2:1 kitabu ni cha Mwanzo.
Ehe. Sasa baba.
Inasema hivi nishafika.
Ehe.
Baadaye Mungu mwenyewe
Baadaye Mungu mwenyewe
alibadilisha Sabato, alibadilisha Sabato akaweka siku nyingine.
eh. Aha. Sasa mje mtuambie kama Mungu hapa anatudanganya, ili hao Waislamu wajue kweli Mungu anasemanga ukweli katika kitabu chenu. Mtuambie haya maneno Mungu anaisema, alibadilisha Sabato akaweka siku nyingine. Haya maneno ya kweli au ya urongo? Waislamu wanagoja wajue, kwa sababu Mungu amesema katika Biblia amebadilisha Sabato akaweka siku nyingine. Sasa mtueleze haya ni ya kweli au ya uongo, ili mtu akija ajue kumbe hapa Mungu kasema uongo, sio ya kweli haya. Yaani iende vizuri sana. Yaani bwana leo raha, wala hatuna wasiwasi.
Sisi
Tena sisi Waislamu hatuna wasiwasi. Kwa nini? 22 baba 36 ama 24 36. Haraka haraka baba hii. Dakika 10 ndogo.
sana.
Kuna vitu nataka niache ama.
Inasema hivi 24:36 Al-Quran Al-Karim.
Naam baba.
Baada a'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim.
Haraka haraka. Ehe.
Waonekane kwa kuswali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake,
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Eh.
yaani misikiti.
Eh. Sasa sisi Waislamu tunaabudu kila siku, hata leo tumetoka ibada, na leo ni Jumamosi.
Si kuomba tu, kuabudu, si kuomba
Kuabudu, sisi tunafanya ibada daily. Yaani wewe utaomba ati unafanya ibada siku moja, na ukikufa katikati ya masiku ijafika, maanake hukuabudu hiyo siku.
alafu unaomba siku zingine.
Sisi tunaabudu kila siku, tunafanya ibada kwa sababu uko uhai, lazima ufanye ibada. Mwenyezi Mungu amekujalia. Kuna vitu nataka niangalie. Sisi Waislamu tunaambiwa tufanye ibada katika misikiti. Je, hawa Wayahudi ambao walikuwa wamepewa hiyo Sabato zamani, walikuwa nayo, lakini sasa imeondolewa. Sisi wa Kenya hatujapewa hiyo. Walikuwa wakifanya Sabato yao katika nyumba gani? 15:21 kitabu cha Matendo ya Mitume. Haraka haraka baba.
Maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake husomwa katika kila mji kila Sabato katika masinagogi yote.
Hey! Hey! Aha. Aha. Hey! Hey! Kumbe inafanyika katika masinagogi.
Yo masinagogi.
Yesu naye alikuwa akiifanyia wapi? 4:16 Luka baba. Chacha baba.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Eh. Eh. Hii sinagogi ni nini? Ni kanisa ama nini? Waandishi wa Biblia wasomi na Roho wa Mungu anasemaje?
Waliongozwa na Roho.
Sinagogi nini? Tupigie hiyo Biblia ituambie sinagogi nini?
Baruani lazima aje kuwapinga hao waliongozwa na Roho, unajua.
Kabisa. Mimi najua 22:40 Qur'ani tunaisubiri.
Inasema hao waliongozwa na Roho walikosea, ngoja utakuja usikie.
Maana yake watatuambia hawa Biblia walikosea, tutajua tule wao na wasa tunaingojea 22:40. Tafsiri
Inasema sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
sinagogi. Sasa tupatiwe andiko moja tu. Sabato ilitimia kanisani. Yesu alitimiza Sabato kanisani.
Kwani kulikuwa na kanisa Sabato hiyo wakati basi?
Ndio tunataka ndio tujue leo, kwa sababu tunaona alikuwa akienda masinagogi. Masinagogi tumeambiwa ni nini? Ni misikiti.
Ni msikiti
Kwa waandishi wa Biblia. Kama hawa waandishi wa Biblia ni wa kweli au waongo, tutajua leo.
kama waliongozwa na Roho.
Tutajua leo.
Haya.
Baba, Kutoka 31:12 anza. Andiko iliyopotoswa kabisa hapa.
Alisema si wao eh?
Anza 12 alafu uteremke kama charani haraka haraka hapa. Mimi nangojea tu tupate Yesu alitimiza Sabato yake kanisani.
Nishafika.
Safiri.
Watasema hekaluni, usisahau tunaenda kwa hekalu.
Hekalu tunasubiri.
Haya.
Safiri wewe.
Bwana akasema na Musa akamwambia,
Alafu kuna jamaa hapa amekuja akasema, oh, sijui Kiswahili gani ya Alhamisi. Leo kwa Kiswahili Saturday inaitwa Juma Mosi.
Mosi, juma ya kwanza moja la kwanza, juma ya pili
Mosi ni ngapi? Moja. Jumapili. Kesho ni Jumapili, siku ya pili. So leo ni siku ya kwanza, sio siku ya mwisho.
si ya saba.
Ya saba. Kwani nyinyi mnasoma shule gani? Kesho ni Jumapili. Labda mtuambie iondolewe. Kwa sababu kesho ni na kesho kutwa itakuwa Jumatatu.
Kabisa.
Tatu ni ngapi? Kwani mnadhani hatukwenda shule?
Anasema
1, 2, 3 kitakuwa Jumatatu. Na kesho Jumapili. Leo Jumamosi, maana yake moja. Allah.
ikifika hapa ndo wanapenda sana Kiarabu ati Kiarabu inakuwa takatifu hapo.
Wanaanza kupinda. Yaani ndio maana
Yomu sabti.
Safiri, safiri baba wewe. Naam.
Inasema kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia.
Najua hajaweka viatu sana, siendi kwa viatu, namweka tu hivi hivi.
Mna leo kufundisha ni vizuri.
Akiweka kiatu ndio tunatembea. Safiri wewe.
Akikuja kuingia Ahmedia ndo tutakuja.
Safiri.
Inasema hivi, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu niwatakasaye nyinyi.
Aha. Aha. Malizia. Asante. Na.
Basi mtazishika sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Aha. Aha.
Kila mtu atakayetia unajisi, hakika yake atauawa.
Nitamuua ama atauawa.
Atauawa.
Sasa ngoja.
Alijaribu kubadilisha.
Sasa nyinyi wa Sabato mtuambie mmeua watu wangapi?
Wanaweza basi.
Nyinyi mtuambie. Kwa sababu Biblia inasema atakayetia unajisi Sabato atauawa, si nitamuua.
Atauawa.
Yeye alibadilisha akasema Yesu ndio atakuja kuwaua.
Ati Yesu ndo atakuja kuua.
Imesema atauawa. Nani huyu atakayemuua? Angetupatie nani mmeua wangapi? Maana naona bado kila siku mnafanya kazi, na leo kuna watu wanaenda kupiga raha zao bila wasiwasi. Hii imesema atauawa, Isaya 1:13, ingine ilikorogwa haraka haraka, ilifanywa operation na tunamaliza kabisa baba.
Nilijaribu kufanyiwa nguo mpya unaweka kiraka.
Mbona kazi rahisi?
Mbona unaharibu?
Alafu nasubiri tu Wakristo mahali wameamrishwa wasike Sabato. Wakristo washike Sabato. Itolewe hapa leo. Safiri baba, haraka haraka, dakika mingi hapa.
Inasema hivi.
Naambiwa dakika 15.
Na tunaingia kwa Qur'ani.
Haraka haraka.
Inasema Sabato 1:13 inasema msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuita mkutano, siyawezi maovu hayo.
Sasa Mungu anasema hayawezi maovu hayo. Huyu kaka akasema, unajua wale wanaofanya Sabato kazi hao ndio hayawezi. Hapana, Mungu amesema hiyo maovu ya kufanya Sabato hataki. Maana nyinyi mnafanya maovu, hataki hiyo mambo. Ameondoa kabisa.
Alisema Sabato ni moja eh?
Alisema Sabato ni moja, Sabato kibao. Qur'an kwanza 7:163 baba.
Dakika 3.
Dakika 3 nyingi.
Inatosha, inasema
Alisema ati Sabato ni moja. Wewe hujui Sabato ni kibao.
ni moja.
20:20 Ezekieli kwanza. Sabato kibao bana.
Nimefika zote, unataka nikusomee gani kwanza?
Soma hiyo 20:20 turudi kwa Qur'an.
20:20 inasema hivi,
Sabato tena amesema kibao sio moja bana.
zitakaseni sabato zangu.
Zitakaseni sio yangu.
Ati alisema itakase siku ya Sabato, zitakaseni.
Sabato zangu.
Hata Jumapili ni Sabato.
Nikisema nguo zangu ni nyingi, nguo yangu ndio moja. Hata lugha tuwafunze hapa tena.
Tuna kazi kweli yani.
7:163 Qur'an.
7:163 inasema na waulize habari ya mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Naam. Kwanza hii ni habari ya mji ulikuwa kando ya bahari, tunasimuliwa habari za wale watu walifanyaje?
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi.
Kwanza Jumamosi kulikuwa na sheria. Sheria moja hapo ni usifanye kazi. Kubeba kiti huwezi niambia sio kazi. Kubeba hii nini hiyo ni kazi, unachoka.
Wanasema unaweza beba hii lakini huwezi pika. Walipika jana.
Ati anapika jana. Unakula chakula ambao sio moto.
Si mliweka hizi spika jana, si mliweka jana.
Wacheni kujitesa.
Wana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa akawa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ameletwa kwa ajili ya watu wote ili muache minyororo na mizigo ya zamani na sheria ngumu mlizokuwa mmewekewa kama hizo, hatuwezi kupikia bwanako ati mpaka siku ati chakula imelala.
Ila rahmat ya jahilia. Unakula chakula kimelala,
Haya, bwana zenu wana matatizo, wana shida, chakula kula fresh bana, malizia wewe baba.
chakula fresh.
Yaani hii ni sheria ngumu mnajiwekea na minyororo ya zamani ya zama za ujahilia. Wewe unakataa kupika chakula, ati Mungu amekukataza.
Tunaenda kwa Yesu, sijui kama inatosha.
Safiri
Yesu pia aliivunja. Inasema
hiyo, nakuachia hiyo mapito baadaye dakika 10 hiyo, sitaki kuyaguza saa hii.
aya ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo.
Hey. Hao ndio walikuwa wameambiwa wasifanye kazi.
Maelezo:
Maelezo yake chapa haraka haraka.
Mayahudi katika dini yao
Sikiza, Mayahudi sio Wakristo. Hii Wakristo mnajiwekea mizigo. Mayahudi katika dini yao,
walikatazwa kufanya kazi yoyote Jumamosi.
Sikiza, Mayahudi ndio walikatazwa. Wewe ungeleta andiko, Wakristo walikatazwa kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Wakristo
Leteni hapa, because inataja vizuri Mayahudi walikatazwa. Wapi Wakristo wamekatazwa? Ndio ukaona watu wa Jumapili wanapiga raha zao.
walijua iwahusu
Endeleeni kupiga raha zenu. Yaani watu wa Jumapili wajanja, pigeni raha zenu kabisa bana.
sherehe, sherehe, sheria.
Msijiwekee masheria ngumu ambayo hamtawezana nazo. Yaani wewe unakosa hata kula chakula moto na kula chakula baridi ati kwa sababu Waisraeli ndio wamepewa hizi mizigo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja akaondoa hizi mizigo zote, hamna vitu kama hiyo. Piga kazi vizuri, kula halali, fanya ibada yako vizuri.
Kula chakula vizuri.
Haya mwalimu wangu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah kuzidishie fi dunya wal akhirah. Haki na batili haiwezi kaa pamoja, lazima haki idhihirike. Kwa hivyo nampatia mwenyekiti mwenzangu alete mwalimu wa upande wao. Karibu sana mwenyekiti.
Asante. Asante. Amekwisha kutumia muda wake vizuri, japo ni kwamba chapa kazi kila siku ya wiki, manake usipofanya kazi labda hautakula. Basi namleta mwalimu wangu Titus. Je, unaweza ukafundisha zaidi? Huenda ikawa labda kuna mahali hawakusikia, labda unaweza ukaweka vizuri zaidi wakaweza kuelewa. Muda ni wako.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hapa inabidi tufundishe hata Kiswahili. Mwalimu wangu huyu jamaa alisoma Nehemia 13 aya 19 akaweka mambo yake.
Ndio.
Sijui ni upungufu wa Kiswahili, sijui. Nehemia 13 aya 19, soma.
13:19 inasema, ikawa malango ya Yerusalemu
Ndiyo. Ikawa, sikiza, ikawa malango ya Yerusalemu
yalipoanza kuwa na giza kabla ya Sabato, ya Sabato, ya Sabato,
ndiyo, subiri, kabla ya nini? Kabla ya nini? Kwa hivyo kuna jina kabla. Yeye akasema hata sabato ilikuwa inafungwa. Wewe vipi? Kabla ya sabato ni kumaanisha imefika.
bado before
Huyu ni wa wapi? Endelea.
ni Mfilisuni tu.
Ni Mfilisuni huyu.
Naliamuru milango ifungwe ya Sabato, wakaabudu.
Naliamuru, hiyo ni kabla ya nini? Ili watu wafanye nini? Wewe vipi? Kabla ndio Kiswahili. Kwa hivyo na kabla wiki ifungwe watu watafute kazi. Ndio siku anacheka hapo. Anajua alikuwa anajaribu kutuuzia mbuzi ndani ya gunia. Ukifika nyumbani unapata ni mbwa. Mwalimu akasema Muhammad alikuja kutuondolea mizigo.
Naam. Mizigo Muhammad eti.
Eti ati alikuja kuondoa, kumbe alikuja kuondoa mizigo gani?
Ala.
Alipoondoa Mungu Allah mwenyewe anasema 66:1 Qur'ani.
Aya. Inasema wataelewa tu.
66:1 Qur'ani. Pole pole.
Inasema 66:1.
Inasemaje?
Qur'ani hii inasema hivi, ewe mtume,
Ndio. Sikiza, huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia Muhammadi, wewe Muhammadi, mbona ndio unaharamisha sabato
ewe mtume, mbona, kwa nini unaharamisha alichokialisha Mwenyezi Mungu?
aliyohalalisha Wewe vipi? Kwa hivyo Mungu amehalalisha Sabato. Muhammad anafanya nini?
Anaharamisha.
Unaona, maliza.
Sifuati. Inasema unatafuta radhi za wake zako.
Ndio. Nini? Kumbe kwa kufurahisha wake zake Muhammad alivunja amri ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Naam.
Wewe vipi? Analialia hapo. Wewe bado hujalia, subiri, ndio naweka mazingira.
Ndio unaanza.
Ndio naanza.
Naam.
Kisha akasema ibada yao ndio inakubaliwa. Sawa?
Sawa.
40-60. 40-60 Qur'ani.
40-60.
Hii ibada ya Waislamu ambayo wamekiuka Sabato. Allah anasema nini? Soma.
Ile ile 40-60. Na Mola wenu anasema,
Sikiza wewe, Mola wenu nyinyi Waislamu anasema, niombeni, mimi nitakujibu tu.
niombeni, nitakujibuni. Kwa hakika wale wajivunao
Kwa hakika wale ambao wanajivuna kama Waislamu ndio watafanya nini?
kufanya ibada yangu bila shaka wataingia jehanamu.
Kumbe ibada hiyo bila Sabato wanaingia wapi?
Jehanamu.
Kwa sababu Allah amesema nini? 40:47 Qur'an.
4:47.
Ndio. Wewe vipi? Soma.
Enyi mliopewa kitabu,
Ninyi mliopewa kitabu.
nakwambia hapa kuna shughuli kali.
Ndio nimefika hivi.
Aminini tulioteremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla tujageuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani wa kama ulivyolaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Naaminini. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa,
Na amri ndio kufanywa. Kwa hivyo amri ya Mwenyezi Mungu lazima ifanywe. Na hiyo amri ni ya siku gani?
ifanywe. Ya Sabato 265.
265. Kama utaifanya utakuwa mtu sampuli gani?
Ala, ukikataa unakuwa vipi?
Ndio manake ukikataa tu
Haya, mimi msomaji tu, wataelewa tu.
inasemaje?
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Na kwa yakini ndio ndio ya ndio
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
basi fanya nini? Kwa hivyo ukivunja Sabato unakuwa nani?
Nyani babuni.
Unaona hao wamepotea, ni kama wanafaa kuwa City Park. Mwalimu wangu sasa akaja akasingizia Paulo.
Na unajua nyani hana mkia. Haya, mimi ni msomaji tu.
Mwalimu akaja akasema, alisingizia Paulo.
Akasingizia Paulo.
Sawa mwalimu.
Sawa.
Na alafu akaenda katika African Bible, tunaenda huko na tunaenda kwa mwenzake. Sasa Paulo wewe, maana Muislamu amesema kwamba wewe ulikuwa unashika siku nyingine isiyokuwa Sabato. 17:1 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Yaani
Dakika 5.
Dakika 5 nzuri.
leo amemtetea Paulo.
Leo amesema Paulo ni mtume kweli. Soma.
Inasema na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake
Ndio. Ati nani? Kama ilivyokuwa desturi yake, ndio.
akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko.
Ndio.
Sabato, Sabato, Sabato.
Ati nani huyo?
Paulo
Na huyo alisema Paulo.
Alikataa.
Unaona? Waongo hawa. Sasa mwalimu wangu, hao jamaa wanafurahisha.
Naam. Sana.
Akasema anajua sinagogi. Yesu aliingia sinagogi. Kwa hivyo ilikuwa ni msikiti. Wachana Qurani.
Nimeacha.
Enda hapo 4:16 aliyeisoma.
Qurani Luka 4:16.
Hapana, Luka. Luka 4:16. Tutakuja kwa Qurani baadaye.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo ndio. Ndio. Na akasema sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Sawa?
Naam.
Kwa hivyo Yesu aliingia katika nini?
Katika msikiti.
Kulingana na mwalimu, si ndio? Siku gani?
Sabato.
Sasa kama aliingia msikitini, kwa hivyo watu wanafaa kuwa msikitini akina nani?
Waislamu.
Waislamu, sawa?
Naam.
Piga ya 28 hapo.
28.
Ndio.
Inasema. Hapa mwalimu tungeendelea kidogo. Inasema wakajaa ghadhabu wote
Ndio. Watu waliokuwa pale msikitini
waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo.
ndio. Kumbe Yesu aliingia wapi?
Msikitini.
Alafu akapata Waislamu, alafu wakajaa nini?
Waislamu. Akawahubiria wakajaa ghadhabu.
Alafu maliza.
Wakaondoka, wakamtoa nje ya mji.
Subiri, wakatoa nani?
Yesu.
Wapi?
Walimfukuza msikitini.
Unaona?
Sumun bukumun umyun.
Wewe unafukuza yeye, alafu anakuja hapa anasema oh, Yesu alikuwa Muislamu. Unafukuza Muislamu mwenzako bure kabisa.
Ala.
Mwalimu, Kwa nini walimfukuza? Rudi hapo 16 sasa.
16.
Kwa nini aliwaambia Waislamu nini? Soma.
Hiyo kali. Inasema hivi, kumbe mnafukuza Muislamu wenzenu.
Ndio. Bwana we.
Inasema 10 na ngapi?
Hapo 16 ulikuwa unaendelea kusoma.
Akapewa chuo cha Nabii Isaya.
Kumbe Yesu aliingia wapi?
Msikitini.
Na kitabu cha nani?
Cha Isaya.
Ndio.
Akafungua chuo akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini.
Wapi? Ndio. Ndio. Kumbe maskini wanapatikana wapi?
Msikitini.
Endelea.
Habari njema.
Ndio.
Amenituma kuwatangazia wafungwa msikitini.
Nani? Wafungwa wako wapi? Ndio.
Ndio maana wanatoa viatu mwalimu wangu. Kufunguliwa kwao na vipofu msikitini kupata kuona, tena kuwacha huru waliosetwa.
Ndio. Ati vipofu wako wapi? Ndio. Kumbe wamesetwa. Ndio sababu aliposikia haya wakafanya nini?
Wakamfukuza.
Unaona? Hawa jamani maadui wa Yesu.
Ala.
Sasa mwalimu wangu.
Naam.
3:45, ushanielewa?
3:45. Haya inasema.
Ndio.
Dakika 2.
Korani inasemaje?
Raha duniani tu. Inasema hivi.
Ndio.
Mwalimu wangu nimefika. Amri ya Sabato
Qur'ani inasema amri ya Sabato
iliyoshikwa tangu miaka na miaka iligeuzwa kwa amri ya makasisi na mapadre.
ndio na ndio
Ajabu ni hii, ya kwamba hata Yesu hakutoa amri ya kuacha Jumamosi iliyo ni siku ya Sabato na kushika Jumapili badala yake.
Ajabu ni hii hata Yesu ndio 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 Unasoma kitabu gani?
Qur'ani hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe mbona ufuati kitabu chako mwalimu?
Na ndio wamekuja na hii.
Wamekuja nayo.
Mapadri. Mwalimu wangu.
Hawa mapadri hawa.
Ndio mapadri hao hivi.
Hatari sana. Sasa mwalimu, huyu hana maana yoyote kwa sababu Biblia, hebu nipigie Marko 2:27 tumalize shughuli.
Naam. Marko. Mwalimu wangu.
Soma kwanza hiyo kitabu.
Ya mapadri inasema hivi.
Hiyo mapadre, hiyo Biblia mapadre inasemaje?
African Bible.
African Bible imeandikwa na nani?
Tena ni yao hiyo wamekuja nayo.
Ndio.
Katika sinodi hii Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 pamoja na mababa wote wa sinodi walituhimiza sote kusimama kama kanisa kukabili changamoto na mahitaji yanayokabili bara la Afrika kwa kutumia mwanga wa Injili.
Papa Mtakatifu ndio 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 Kumbe nani ameandika hiyo Biblia?
Mapadri.
Mapadri. Sawa, ndio aligeuza siku gani?
Sabato.
Unaona? Sasa na Korani Imesema.
Imesema.
Sawa mwalimu?
Na wanaitetea hii.
Wanaitetea 2:27 kitabu cha Marko.
2:27.
Marko.
Marko.
Ndio.
Hapa nakwambia hapa nyuma mwalimu wangu.
Kuna debate ya dharura.
Kuna debate kali sana.
Na bado.
Inasema akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Yesu akawaambia Sabato Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, ndio Basi Yesu wa nini?
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana Wa Sabato pia.
ndio Kumbe tunataka kuangalia Bwana wa Ijumaa ni nani?
Tunataka kujua.
Bwana wa Ijumaa, Yesu ni Bwana wa Sabato. Na walimfukuza msikitini.
Asante.
Sasa Bwana wa Ijumaa ni nani?
Asante mwalimu wangu, asante. Asante. Mada inapokuwa kali viti vinakuwa moto. Niliona hata ilibidi wakati mwingine Kasimu akasimama kutaka kuchungulia, hapa leo tumefahamiwa kweli tutapona. Haya, inakuwa hivyo, lakini shindano, ukiwa mgonjwa unapodungwa shindano inabidi uvumilie ndipo sasa upate kupona. Mwalimu mwenyekiti mwenzangu, karibisha mwalimu wangu.
Ustadh Kasim, naona ndugu yetu ameporonga poronga 61, 66, 1 na 40, 60 Qur'an. Hebu sawazisha.
Asante sana bwana mwenyekiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, amani ya Mungu pamoja nanyi. God is good and all the time and that is his. Na mshauri mwalimu Titus aende Churchill kwa sababu anakalia talent bwana. Huwa anacheza na talent, ni mchekeshaji mzuri sana. Yaani kama ni comedy mimi nimempatia, hadi wewe umequalify kwa audition yangu. Usha qualify. Kwa sababu amekuwa mjanja wa kubadilisha maandiko ili awadanganye Wakristo wapate furaha, kwa sababu ameona leo wako wengi na ni siku ya Sabato, alafu bahari inazama, ni kubaya.
Kasadaka, kasadaka.
17, 18 nimsalimie kwanza.
Alafu nimuonyeshe ni kina nani hao walimtoa Yesu msikitini wakawa wanataka kumpeleka huko katika Sabato. Twende.
Na alienda wapi? Inasema aliyepungukiwa na akili 18:17.
Iseme 18:17. Naam.
Ajitetee kwanza,
Ajitetee kwanza. Oh, Muhammad alikuwa amehalalishiwa Sabato akaharamisha, anajitetea maneno ya uongo. Ajitetee kwanza.
huonekana kuwa ana haki,
Watu wanafikiria huu ni mkweli, ameongea ukweli,
lakini jirani yake
lakini mimi Muislamu sasa
huja na kumchunguza.
Wacha tumfanyie postmortem ya hali ya juu sasa, kwa sababu huyu jamaa anahitaji uchunguzi sana. Qur'ani sura ya 40 aya 60 kwanza.
Wallahi dini ya mapadri, kwani mapadri ni Waislamu?
Alafu hiyo aliyosoma tutaisoma ya Ahmedia kwamba hiyo Qur'ani hiyo aya sio aya kwanza, na imenukuliwa maneno ya padri, ndio nishindwa kumaliza naisoma.
Tena ni padri na hawezi maliza,
Twende. Hawezi maliza. Alafu mna shida gani na padri? Na padri ndo amewaletea nyinyi Ukristo jamani. Unataka kufanya Paulo ndio ashike Sabato tangu lini?
na
Paulo alikuwa anaenda kuhojiana katika sinagogi, sio kushika Sabato hata siku moja.
tena alikuwa padri mkubwa Paulo.
Paulo alikuwa anasema walioko Roma wanapendwa na Mungu ni watakatifu. Wao ushaona msabato wanasema Wakatoliki ni watakatifu tangu lini? Huo Paulo ni Mkatoliki damu, ndio maana kuna Saint Paul iko kwa Catholic tu, hakunanga kwa SDA. Twende
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
iseme. Asante.
Na Mola wenu anasema niombeni
Anasemaje? Waqala rabbukum ud'uni, Mola wenu anasema niombeni ninyi Waislamu.
nitakujibuni.
Sisi tumepatiwa garantia kujibiwa na Mola wetu tukimuomba. Endelea.
Kwa hakika
Kwa hakika Mola wetu anatuambia
wale wanaojivuna wale wajivunao kufanya ibada yangu,
Qur'ani inatueleza vizuri, sisi tuombe na tutajibiwa, na tunapatiwa kanjia ya pili kwamba kuna watu wanaojivuna kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, ima wakuwa wamefanya ibada sana au wakuwa wanawacha ibada hawataki kufanya. Hali hizi mbili yote watafanyika nini?
bila shaka wataingia jehannam wadhalilike.
Wataingia jahannam wadhalilike. Kwani Muislamu anatakiwa amuombe vipi Mwenyezi Mungu? Kwa kujivuna kama hao mapasta ama njia gani? Sura ya 7 aya 200. Twende.
7:200 Qur'an inasema hivi
Naam. Iseme.
200 Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema
Inasemaje? Changamka, anataka kwenda kwa Yesu bana. Yesu alisema ye Sabato haimuhusu kabisa. Twende.
na kama wasiwasi
We 7:200 kama 209.
209
Inasemaje? Suratul A'raf.
ama 200 wale walio
Wadhkur rabbaka 205.
inasema hivi, namtaja Mola wako
Inasemaje? Waislamu sisi tunaambiwa tumtaje Mwenyezi Mungu kwa nini?
moyoni mwako kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu,
Kwa moyo wetu, ati kwa kujivuna. Hakuna mnyenyekevu isipokuwa Muislamu, kwa sababu katika Uislamu wanaambiwa watu wa kujivuna wanaenda motoni, wanaambiwa mtaje kwa
unyenyekevu, kwa unyenyekevu na hofu,
endelea. Na tena ukuwe na hofu. Muislamu ana time ya kujivuna, ana hofu, ana khushu' bila
bila ya kupiga kelele. Oh Baba Kristo,
walishuka.
walishuka.
Hakuna ibada kama hiyo.
Dakika 5.
Ibada inaenda kiucha Mungu na kipolepole. Yesu sasa turudi pale, alifukuzwa, walimpiga, anasema unafukuza Muislamu wenzako. Kuna watu ambao kwamba walimfukuza. Hapana, kitabu cha 66 66 Qur'ani.
61 66 Ai,
Anasema Mwenyezi Mungu, mtume anaambia mbona unaharamisha? Ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi maradhata azwajik.
hapo Sabato.
Anasema ati aliharamisha Sabato. Yaani umevaa suti ya kikombana uogopi kuongea uongo?
Subhana.
Hebu soma kama kuna Sabato imetajwa hapo.
Inasema yeye mtume, kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu?
Ewe mtume, asante.
Unatafuta radhi za wake zako?
Imetajwa Sabato.
Hakuna kitu kama Sabato, na kama kuna msabato aje akuje angalie.
Maliza andiko.
Inasema
Inazungumziwa asali hapa hivi, ilikuwa hii topic ni different. Sasa hii ndio tuna Waislamu huko nje walikuwa wanashangaa Wakristo, jamani wamechanganyikiwa vipi? Umeshindwa kutetea Sabato kwa Biblia mpaka ukuje udanganye kwa Qur'ani kwa mtume anazungumzia Sabato wakati anazungumzia mambo mengine tofauti kabisa. Hiyo ni kufilisika ya hali ya juu, inaitwa muflis kabisa. Huyo amefilisika.
Twende sasa Qur'ani sura ya 4 aya 47, irudie kwanza hiyo aya inasemaje? Kwa sababu mtu yote ambaye hataamini Qur'ani ameahidiwa atageuzwa kuwe nyani kama wale watu waliopinga Sabato. Hii aya iko wazi kabisa, sura ya 4 aya 47, ya ayyuhalladhina utul kitab aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha au nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt. Soma.
Inasema enyi mliamini,
Enyi mlioamini, enyi mliopewa kitabu, enyi mliopewa kitabu,
enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha
aminini hii Qur'ani nyinyi wa Kristo kabla,
yanayosadikisha yale yaliyokuwa nanyi kabla hatujazigeuza nyuso zenu
naam, kabla hatujageuza nyuso zenu
tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
au kabla Kama mkikataa kuamini Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema atawalaani kama alivyowalaani watu waliovunja utukufu wa Jumamosi. Na amri ya Mwenyezi Mungu ni yenye kufanyaje?
Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa.
Ni lazima kufanywa. Sasa Yesu, turudi kwa Yesu mwanangu, alifukuzwa kwa sinagogi moja ambayo ilikuwa ni ya Kiadventista. Aliacha ama alienda kwa nyingine? 4:14.
4:44 inasema
Anza 16 kwanza, alisema oh, Waislamu nafukuza Muislamu wenzenu. Hatumfukuzi sisi, tunajua Yesu ni imam, ndugu yetu katika imani, japokuwa ni Mungu wako, kwetu ni ndugu yetu, ni akhun fillah na nabiyullah. Twende
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
hapo, Anza 14 ndo nzuri.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Yesu alirudi kwa nguvu za Roho, ikamwelekeza wapi? Kanisani ama msikitini?
Akaenda Galilaya.
Wapi?
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Akiwa Galilaya kuna msikiti na Yesu ameelekezwa na Roho. Endelea.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Na watu wote. Kwa hivyo tulia, watu wa Galilaya ambaye ni Waislamu, amekubali kabisa sinagogi ni msikiti leo, amesema hata bisha.
Akitukuzwa kabisa.
Kumbe Waislamu wa Galilaya walikuwa wanamtukuza nani?
Yesu.
Akatoka Galilaya akaenda kwa Waislamu ya sehemu aliolelewa. Sasa enda 16.
Akaenda Nazareti,
Hawa watu wa Nazareti sasa twende na siku akafanyeje?
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Nini maana ya desturi?
Kawaida.
Nini maana ya sinagogi?
Msikiti.
Kawaida na desturi ya Yesu ni kuingia wapi?
Msikitini.
Hawa Wanazareti wakamtoa, aliwacha kwenda msikitini akaenda kanisani ama alibaki? 4:44 hapo hapo Luka, usiende mahali hapo hapo mahali aliogopa kufika kwa sababu alijua ni pagumu.
Tunateremka chini, inasema
Twende basi,
basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
katika masinagogi yao ya Galilaya alikuwa anaenda, akarudi akasema achana na niende Galilaya nikahubiri. Hao waliomfukuza Yesu walikuwa ni Wayahudi ambao wanamwamini ama ni watu wengine walikuwa wanajifanya Wayahudi? Ufunuo 3:9, Ufunuo baba.
Na akasema 3:9.
Kuna watu wanasema wao ni Wayahudi ndio maana wanashika Sabato, wanajipia sheria ya Sabato. Wayahudi ni wangapi hapa? Hebu nione Waisraeli. Wayahudi, kuna Wayahudi? Hakuna. Kwa hivyo haiwahusu. Twende vizuri sasa.
Ufunuo 3:9.
3:9 nzuri.
Na alisema sisi ni maskini wa roho.
Changamka basi.
Tutakutengeneza.
Dakika ni kidogo.
3:9 inasema mbali, wacha nipate 9 9 9 9 inasema hivi.
Iseme bali nakupa ama
Mbali tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
wao wa sinagogi ya shetani ambao walimfukuza Yesu ni kina nani?
wasemao kwamba ni Wayahudi
Wasemao kwamba wanajifanya Wayahudi, wasema 3:5 Mathayo walisema Waislamu hawa ni maskini, sisi Waislamu mbona hatuna shida?
nao sio, wasema uongo. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri. Kwa nini? Ni nini? 15:19 Wakorintho, soma na kichwa.
Imeisha baba, dakika zako imeisha.
Haijabaki sekunde.
Sekunde 9 ndio umekula tayari.
Oh, sawa sawa.
Haya.
Tarudi kwa maswali. Ama swali ni yetu pia bado.
Maswali ni yetu.
Tuuliza.
Maswali ni yetu, sababu hao ndio walianza mada. Maswali ni yetu. Namkaribisha mwalimu wetu. Nani anauliza swali?
Niendelee, acha niendelee.
Uliza swali yako Ustadh.
Hii mic ni tamu sana, acha niendelee. Soma 15 18 kwanza alafu niulize swali. Sisi tumekubali heri walio maskini wa roho.
Kwa nini? Yesu anasema kwa nini?
Wacha nirudie hasa dakika zimo.
5:3, changamka basi kama dakika zimo freshi
kabisa. 5:3.
Changamka.
Heri walio maskini wa roho,
Kwa nini kama Waislamu?
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ni nini? Si hatuna kifua, ufalme wa mbinguni ni wetu. Kuna watu wanasema sisi tuko na roho, tunamtegemea Kristo, tunamtumai. 15:19 Wakorintho wa kwanza.
Na kama katika maisha haya tu,
Ikiwa katika maisha haya tu wewe ukaacha kumtumainia Mungu ukamtumainia Kristo, nyinyi
tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Kujeni kwa Waislamu tutawafanya masonko. Ai, huyu maskini hizi. Hapa hivi nakwambia tunaabudu Mungu wa haki, kwa hivyo Ar-Razzaq, tukisema tu ya Razzaq unakuta mtu anajenga ghorofa. Si mambo ya umaskini, kwa sababu tuko na Allah Jalla Jalalu na tunamtegemea yeye, wala hatutegemei nabii zake. Swali langu ni rahisi tu. 15:31 Hesabu. Changamka hapo nimalizie hii swali kwa hapo, kwa sababu katika sheria ambayo kwamba ilikuwa ya Sabato wakati Musa anapewa, aliambiwa mtu atakayevunja yote atauawa, si nitamuua.
15
15:31 kitabu cha Hesabu.
inasema Hesabu 15:30, kwa sababu
Iseme. Naam. Numbers
ndio hiyo niko baba, kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuvunja maagizo yake.
inasemaje? Naam. 15:31.
15:31 Kutoka ama Deuteronomy.
Hapana, Hesabu.
15:31 ndio nipo baba, Hesabu inasema kwa sababu kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwako jangwani,
Sawa, twende. 32. Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwako jangwani,
walimuona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato.
waliona mtu mmoja anafanya kazi ndogo tu ya kukusanya kuni, tena siku ya Sabato. Siku baba spika kukusanya kuni siku ya Sabato. Endelea.
Hao waliomuona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni
Hao waliomuona akikusanya kuni wakamchukua, wakaambiwa, mbona unafanya kazi? Twende kwa Musa na Haruni, twende.
na kwa mkutano wote, nao wakamweka kifungoni, maana ilikuwa halijasemwa atakalotendwa.
Safi. Nao asante. Asante.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu anamwambia Musa, mtu huyo
mtu huyo lazima atauawa.
si mimi nitamuua, lazima atauawa. Mungu akaweka amri, endelea, atauawa aje?
Mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago.
Mkutano wote Kama kweli Sabato ya Wakristo mnaishika nia ambayo mmeamrishwa na Biblia.
Haya, mwalimu wangu, dakika zako, uliza swali yako dakika moja, dakika imeisha, dakika yako imeisha.
Mulishai, ngoja niulize swali basi. Niwe hapo huyo. Nishamaliza, tanikuuliza tu kwamba kama nyinyi mnashika hiyo Sabato na Musa na wafuasi wake waliua mtu tena kwa mawe, je, nyinyi mmeua watu wangapi kwa mawe ili kushika hiyo andiko?
Haya, uliza.
Kwa sababu waliwatoa nje na mataifa yote wapige kwa mawe. Si Mungu anasema mimi nitawaua Musa na watu wake. Asanteni.
Haya, huyo ni mwalimu wa Kiislamu ameuliza swali yake, nampatia mwenyekiti tupate majibu.
Haya, katika muda wa ziada wa dakika 33 ndiye aliweza kuuliza swali. Kwa hivyo wakati mwingine huenda ikawa swali ikawa ni ngumu sana hata kutafuta swali utauliza ni lipi, lakini limeuliza hivyo hivyo. Na sasa naomba nimlete mwalimu wangu Titus akaweze kujibu swali. Maanake swali nalo ni mboga sana, sijui unaweza tumia dakika moja, lakini dakika 5 ni zako.
Asante. Haya, asante. Kwanza hana swali. Hiyo ni si swali. Aliuliza sisi tumeua watu wangapi? Sawa mwalimu?
Naam.
Sasa wakati wa Musa walikuwa wanaua, sawa?
Ndio.
Oh, mambo ya Ecclesiastes.
Mhubiri.
Mhubiri 3:1 soma. Tujibu kwa hiyo dakika moja hata sekunde. Alafu turudi kwa vimbwanga alikuwa anaifanya hapa. Soma.
3:1.
3:1 nasemaje?
Kwa kila jambo kuna majira yake.
Kwa kila jambo Kwa kila jambo kuna nini?
Majira yake.
Ndiyo.
Na wakati kwa kila kusudi.
Na wakati kwa Kila kusudi chini ya mbingu.
chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa,
Ehe. Kuna wakati wa kuzaliwa Nipigie ya tatu inasemaje?
wakati wa kuua
Wakati wa kina Musa ilikuwa ni wakati wa kuua Sasa sisi tunawapoza moja kwa neema ya Yesu.
na wakati wa kupoza, kama yeye sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo hapo imekufa. Hiyo wakati wa Musa ilikuwa wapigwe, lakini sasa tuko kwa neema ya Yesu ambayo inakuita.
Muflis
Sawa mwalimu, amri ya kuua anakuja mwenyewe.
kabisa.
Mimi nakuhubiria, ukimkataa bosi anakuja, mwenye sabato anakuja.
Sawa.
Akaja akasema Waislamu wanaomba kwa unyenyekevu. Wewe ulisikia wapi?
Ehe.
Wewe ulisoma Qurani gani? 7:55 Qurani soma.
Qur'ani Suratul Araf.
7:55. Wewe unataka kupinga hadi Qurani tukiona? Hapana.
7:50 na ngapi?
7:55 nipigie tanbihi yake nzuri.
Inasema wengi sana katika hao.
Ndio. 7:55 mwalimu wangu.
7:55.
Ndio.
Samahani. Inasema hivi, tanibie dua zetu
Ndio. Sikiza, Waislamu wanaambiwa dua zetu
za kumwomba Mwenyezi Mungu,
za kumuomba Mwenyezi Mungu, ndio
tunaambiwa tumwombe kwa unyenyekevu
tunaambiwa tumuombe kwa unyenyekevu bila ya makelele.
bila ya makelele, Na sisi kasi musikia, na sisi hatusikii.
Waislamu ndio tusikii. Maliza.
Makelele tu, makelele tu, moto na mmoja.
Ati nini? Ndio Anaona mwalimu, wao ni makelele tu.
Na
Ndio maana Allah anasema wanaenda motoni. Maana unapiga haya lakini mwisho wake akasema, Hiyo ni neno Wetangula alisema hiyo ni wanunue alam.
ndio maana ameweka horn speaker huko.
Mwalimu
Naam.
akaja, unajua jamaa ni mzuri Anajua mimi naona huyu Kasim mwili ndio Muislamu lakini roho ni Mkristo
sana. Kabisa, nilikwambia mwalimu, ni Mkristo kabisa kabisa
kabisa. Lakini mimi najua katika ufalme wa Yesu huyu jamaa atakuwepo.
Naam, Kasim. Kasim sema inshallah.
Huyu atakuwa na hao wengine hapa.
Dakika mbili.
Dakika mbili hizo, hii ni ya kuita mwito.
Naam.
Mimi naita mwito
kabisa kabisa mwalimu. Muhimu sana.
Muhimu sana. Kama huyu jamaa. Huyu jamaa ni mzuri. Wewe ukiangalia sura ni ya Muislamu.
Wapi?
Kusema tu kweli ni ya Muislamu.
Hamna cha sijida hapo.
Hii lazima ikuwa ni ya Muislamu lakini si Muislamu. Anaweza kuwa anaishi Lamu lakini si mwalimu.
Naam.
Qur'ani 16 nipigie baruani.
Baruani.
Bwana nimekaa hapo bila kusomwa. 4:157 na 54.
4
154 nipigie tanbihi yake.
4:100 Inasema.
54. Ndio.
Inasema wala wasikiuke aliyowaamrisha kushika ibada katika siku ya Sabato, yaani jumamosi,
ndio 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 yaani jumamosi imeitwa Sabti kwa Kiarabu, imeitwa Shabat Kiyahudi, Sabat ndio kwa lugha gani?
imeitwa Sabti, Kiarabu, Shabat Kiyahudi, Sabat Kiingereza, na Sabato Kiswahili.
Ni gani kati ya hizo zote umetajwa kwa Qur'an, ni gani hamjaelewa? Ni gani hamuelewi? Mwalimu, Kule mbinguni tunaenda kuabudu siku gani?
Ama Kikuyu Sabato. naam,
66 piga 23 kitabu cha Isaya.
Ama ni Ijumaa.
Tuangalie kama huko mbinguni kuna Ijumaa. Huko ukipatikana na Ijumaa zile ngoto utakula. Hatari sana.
Inasema
66:23.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya, zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya
ndio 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 na itakuwa mwezi mpya ndio ati nini?
hata mwezi mpya, na Sabato Na Sabato na hata Sabato wanadamu wote.
ndio Hebu nione wanadamu jamani, tunaweza kuwa tunakaa na majini hapa na hatujui. Hebu sema.
Hata wale bwana wamekubali.
Wanamkataza.
Wamemwambia vipi?
Maliza.
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Wanadamu wote asema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, asante, asante. Imetosha, imetosha. Ni wito mkali mno, lakini basi namleta mwalimu wa Kiislamu akalete mwalimu wake. Dakika ni 3.
Ustadh Kasim anashangaa mada haikuwa Kasim kuwa katika ufalme wa Yesu, wala karaoke kuwa kanisani.
Sijui wanauliza nini huko.
Unajua
Mada ilikuwa ni ibada. Nashangaa sana huyu mwalimu, mbona ana Teresa Teresa hivi?
mwenyekiti, wewe hujaelewa kitu unajua. Wanasema kitu moja, wacha nikwambie. Ukiona mtu amekulemea sana inabidi umnunue umfanye wako, kwa sababu hutaweza. If you can't beat them, join them, sio? Sasa wanatamani sana niwe Mkristo, mpaka wanasema mimi ni Mkristo kimoyo moyo nini nini. Hapa hamna mtu, hapa ni Muislamu na insha Allah anakufa akiwa Muislamu. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo kama labda uko na ndoto, labda unafikiria hivi, unaona Kasim anaweza kuwa siku moja akuje kuwa Mkristo akuhubirie injili kwa kanisa ya Ellen G. White, unachelewa. Uamka, kwa hiyo unaota mchana, hiyo ndoto haitatimia na ushindwe katika jina langu. Revasai Karabagusha.
Kanta bila Kenya.
Au jamaa anasema wakati wa Musa ilikuwa kuua na saa hizi ni wakati wa neema. Kwa hivyo sisi hatuwaui, tunawapoza tu, tunahubiria uongo. Kanisa ya SDA hawapozi, hawapikemei, hawatoi pepo, wanapinga Kristo. Uongo wewe. 1:9 kitabu ni cha mahubiri. Uongo. Hiyo kanisa Adventist ambao wanasema ati hawafuati ile ya Musa, wao wanafuata ya Yesu. Yesu alikuwa anatoa pepo huko, hakuna. Leo kwanza ilitolewa pepo kanisani kwenu? Hakuna, watoi. Uzuri sana. Twende.
Si Pastor Ezekiel nasikia ametoka tu huko. Inasema hivi,
Wanapinga, wanasema Ezekiel hafai wewe, hujui.
yaliyokuwako
Yaliyokuweko wakati wa Musa, manabii wengine, Adamu na nani, yaliyokuweko.
ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka
Twende. Kama watu waliuawa kwa ajili ya kuasi Sabato zamani, ndivyo mnafaa kufanya.
ndiyo yatakayotendeka,
Wacheni kutoroka toroka, wala jambo jipya hafanya nini?
wala jambo jipya, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Chini ya jua hakuna. Kwa hivyo mambo ya kusema ati saa hizi ni wakati mwingine. Oh, unajua kwa nini wanafanya hivyo? Waebrania 8:13. Wewe bana, Daktari Paulo aliwaambia mjui Torati imeishiwa na time bana.
Oh.
Si kitu ya kufuata hiyo, ilishazeeka. Lakini hao wanapinga. Unajua mbona tukitaja Paulo waingiingii sana? Kwa sababu Paulo alikuwa Mkatoliki.
Katoliki na tuna ushahidi tosha.
Safi sana, Mkatoliki mzuri eh.
Waebrania
Na tukitaja Paulo hivyo watu waongei, lakini tukisema tu Ellen G. White tutasikia weka mada Ellen G. White na Muhammad. Kwa nini? Na siku ambayo tulikuwa tunazungumzia Muhammad hamkumtaja Ellen G. White. Ellen G. White labda tujadili hapo yeye na ule mwingine anaitwa nani, huyu mwanamke mwingine wa Kenya, pastor aliyekuwa senator Margaret Wanjiru, tuweke pamoja 8:13.
nane ngapi? 8:13.
Katika wanafunzi 12 wa Yesu hakuna mwanamke hata mmoja. Twende.
Kwa kule kusema Agano Jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu,
Kwa kule kusema Agano Jipya ameifanya ile ya zamani kwe mzee mzee, zile Torati kwe kuku na kitu
lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu
ikianza kuzeeka zeeka kama Torati na ikianza kuchaka chaka
na kuchakaa chakaa kikaribu na kutoweka.
iko karibu na kutoweka. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo swali langu limejibiwa, na kwa sababu hakuna andiko ambalo lingeweza kujibu hiyo swali.
Haya,
Nimeridhika kwa kuona kwamba jawabu halipatikani.
haya,
Na ngoja swali lao.
jibu haipatikani. Umeuliza swali ngumu na jibu ikawa ni mteja. Kwa hivyo nampatia mwenyekiti walete swali. Karibu sana.
Asante. Baada ya hayo yote imefika zamu yetu kama Wakristo kuleta swali letu, na hivyo basi sitaki kuchukua muda, namleta tu mwalimu Titus ili kwamba aulize swali moja kwa moja bila kupoteza muda.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua huyu jamani mzuri. Mimi nawapenda tu kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa mimi hata nasikitika, huyu mzee Muislamu ule amesikia mwita akainua mkono, karibu anajitoa, anamwambia hapana, rudisha kwanza. Kamera zikaona. Sasa
Hiyo wataedit watoe.
hiyo ataedi tu jamaa. Mwalimu, naam, amemwingilia Paulo sana. 13:42. Matendo ya Mitume.
13.
42 piga na 44, alafu niulize swali.
13:42 inasema hivi, na walipokuwa wakitoka wakawasihi waambie maneno haya sabato ya pili.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote
Hata sabato ya pili ni watu wengi karibu mji wote
wakakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Ndio. Unaona, kwa hivyo siku ya sabato ndio watu wanakusanyika kusikiza nini?
Neno la Mungu
Unaona hata leo Waislamu wametulia Unajua kwa nini?
kabisa.
Leo ni siku gani?
Ya sabato.
Yaani mbingu inashuka, ona tulia Unajua jana ilikuwa Ijumaa, uliona vile kulienda mwalimu.
kabisa.
2:27 kitabu ni cha Marko.
2:27.
Marko.
Inasema hivi.
Ndio.
Akawaambia.
Yesu akawaambia.
Ngugi anasema ameona ni sawa. Akawaambia, Sabato
Ndio. Yesu anasema hivi, akawaambia sabato
ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
si mwanadamu kwa ajili ya sabato.
Basi ndio Yesu mwenyewe wa nini?
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa sabato pia.
Basi kwa hivyo tumeona mwalimu wangu, kwa mujibu wa Qur'ani, sawa, tuliyoisoma, tumeambiwa kwamba mapadri ndio waligeuza sabato kupeleka siku gani?
Naam. Naam. Ndio. Jumapili.
Jumapili, sawa?
Ndio.
Kwa mujibu wa Biblia tumeona kwamba Yesu ndio Bwana wa nini?
Wa sabato.
Sawa?
Ndio.
Sasa mimi naomba Waislamu wakuja hapa watuambie Bwana wa Ijumaa ni nani?
Ndio. Haya.
Kwa andiko, si hadithi, sijui story, kulienda kukarudi, hapana, andiko.
Kwa andiko.
Hey, shukran sana mwalimu. Yaani kwa dakika 2 ushamaliza swali na kila jambo ulilokuwa nalo. Naomba wakajibu na swali lenyewe hakika limeeleweka.
Ustadh Qasim, una dakika 5 ya kumjibu. Una dakika 5 ya kumjibu. Anauliza.
Asante sana. Hii swali lake ni nzuri kwa sababu ilikuwa ni katika ile andiko nilikuwa nataka niitoe katika mada. Kwa hivyo asante sana kwa kunitolea andiko hili, lilikuwa nzuri sana. Lakini wacha nijibu swali lake rahisi. Qur'ani sura ya 62 aya yake ni ya 2. Sisi hatuamini manabii huwa ni mabwana wa masiku na kutawala, la. Anayetawala siku yote ni Mwenyezi Mungu peke yake, Jalla Jalalu. Inna Allaha huwa ad-dahr, la tasubbu ad-dahr. Mambo tusitukane masiku kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio anaendesha mambo ya masiku na masiku ni miliki yake, ikiwemo Ijumaa, Jumamosi na siku zingine. Lakini siku aliyoichagua ili watu wakusanyike na kufanya ibada, Qur'ani sura ya 62 aya yake ni ya 9. Nipigie maelezo na unisomee aya kwanza.
9 inasema, enyi mlioamini, ikiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, wazi ikiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu.
safi, mwende upesi kwenye dhikri ambayo kwamba inafanyika siku ya Ijumaa, haifanyiki siku nyingine. Na hii dhikri ni ya khutba na salatul Jumaa, haiko kwenye hizo siku zingine, na ni ibada mahsus iliyoko katika siku ya Ijumaa, siku ya ibada. Endelea.
Naendelea kusema
Naam.
na wacheni biashara, hayo ni bora kwenu lau kama mnajua.
Safi. Naam, nipigie maelezo yake. Aliamrisha ambaye ni Bwana, tunaenda kumnyenyekea siku ya Ijumaa na kumwomba kwa utulivu na upole ni nani? Soma.
Enyi mlioamini, ikiadhiniwa sala siku ya Ijumaa, basi nendeni kwa hima na humu kumbukeni na kumtaja Mwenyezi Mungu.
Enyi mlioamini, safi, Kumbukeni nini? Kumtaja Mwenyezi Mungu aliyekuamrisheni nyinyi kwenda kufanya ibada katika siku hiyo. Kwa hivyo sisi tunaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmiliki wa siku zote na ndiye Bwana anayesimamia siku zote. Rudi, lakini kwa nini Yesu alisema yeye ni Bwana wa Sabato? Yeye ameanza 2:27, wewe anze 23 huku hivi. Kuna makosa alifanya. Twende 2:23. Alifanya kazi. Marko zamani
Marko 2:23.
Kuna makosa alifanya, akaulizwa akasema, wewe msiniambie kitu bana, Sabato ililetwa kwa ajili ya wanadamu, si wanadamu kwa ajili ya Sabato. Soma.
2:23 Marko.
Inasemaje? Kitabu ni cha Marko, alafu pia tunaenda kwa Luka, Yohana pia.
Ikawa alipokuwa akipita mashambani
Ikawa Yesu alikuwa anapita mashambani siku ya Sabato ambayo hairuhusiwi kufanya kazi, ni ibada tu.
siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani na Walienda kuendelea njiani wakivunja mashuke.
Sawa. Walianza kuvunja mashuke ya watu ya mahindi, wanafunzi wa Yesu na wako na mwalimu wao siku ya Sabato. Endelea.
Mafarisayo
Mafarisayo walipoona la bwana mwalimu anaacha wanafunzi wake wanavunja shamba ya watu siku ya Sabato, wakamwambiaje?
wakamwambia, tazama,
Wakamwambia, wakasemezana, tazama,
mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato?
mbona wanafanya kitu ambacho si halali siku ya Sabato?
Akamwambia, hamkusoma?
Akamwambia, nyinyi kwani hamjui?
Hamkusoma popote alivyofanya Daudi
Hamkusoma popote Kumbe Daudi pia alifanya hivyo. Sabato, fanya kazi zako, fanya shughuli zako. Hamkusoma alivyofanya Daudi? Endelea.
alipokuwa ana haja
Alipokuwa na haja, alikuwa na njaa na kuona njaa yeye na wenziwe.
na kuona njaa, yeye na wenziwe,
Endelea.
jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya wanyosha, akala mikate ile ya wanyosho.
Jinsi sawa, ya nini? Ende 27.
27.
Dakika moja.
Naam.
27 ndipo akawaambia, Sabato ilifanywa kwa ajili ya wanadamu, si wanadamu kwa ajili ya Sabato.
Akawaambia nini? Sio kwa nini? Sisi hatujaumbwa kwa ajili ya Sabato, hapana. Sabato iletwa kwa ajili yetu ili watu wapumzike, na sio sisi. 5:15 dakika moja ni kidogo sana. Kumbukumbu la Torati. Sijui kama inatosha, nisomee hiyo andiko. Kwa nini wana wa Israeli walipewa Sabato? Why? Reason. Sikiza.
5.
5:15 Kumbukumbu la Torati. Si kila mtu, haina haja wewe kuja ujichokeshe bure ukule chakula kilalo ati kwa sababu Sabato hufai kupika. Unapika ugali ya jana unakula leo.
Nawe utakumbuka ya kuwa wewe, inasema nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono mwenye nguvu na mkono ulionyooshwa.
Nawe nini? Wewe ulikuwa safi, Bwana alikutoa wenye nguvu, safi. Kwa hiyo
Kwa sababu hiyo
kwa sababu Mungu aliwatoa Waisraeli Misri na kuwapeleka Kanaani, kwa sababu hiyo tu Mungu wako alikuamuru Kwani nyinyi mmetolewa Kayombo Tole mkapelekwa wapi mpaka mnashika Sabato?
Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Haya, dakika zimeisha.
Kayombo Tole.
Musa alitolewa Misri.
Pamoja na Kayombo Tole, dakika zimeisha, na mwalimu watakuja watatuambia mahali wametolewa, kwani walikuwa watumwa wapi?
Na ndio naona Titus hawezi rudi hapo.
Ndio watuambie wametolewa wakaletwa Nairobi. Haya, mwenyekiti.
Haya, asante. Mwalimu wangu Kasina, hebu jaribu kusawazisha hakika na useme, je, hilo swali limejibiwa? Maanake ni swali, nashukuru sana mwalimu aliuliza swali limeenda shule na
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia afya, na mimi na wewe tunatembea tunakula vizuri tu, lakini wengine wako mahospitalini. Si kana kwamba wale wako hospitalini ni watu wabaya, sisi ni watu wazuri. Hapana, sisi sote ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yamepata ni mtihani ya duniani tu. Lakini ndugu zangu Waislamu, tumealikwa na hawa mandugu zetu wa Kikristo, kwani sisi sote ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi sote tumetokana na Adam na Hawa, japokuwa tuna imani tofauti, na Qur'ani imetudhihirishia ya kwamba wanadamu Adamu alipotoka duniani wakaanza kuleta hitilafu zao. Ndio utaona leo kuna wanadamu wanaabudu ng'ombe, na mimi nawe tunakula nyama ya ng'ombe usiku na mchana. Utakuta kuna wanadamu wanaabudu jua, na mimi nawe tunaota jua ikichomoza. Utakuta kuna wanadamu wanaabudu mwezi. Haya yote Qur'ani imetueleza, wanadamu wakatofautiana katika imani, wakaanza kuzuazua mambo zao. Kisha utawakuta kuna hawa mandugu zetu pia si Waislamu, lakini wanakaribia karibia Uislamu. Unaona leo vile wamejaa hapa, nafikiri wengine wengi watakuwa msikitini. Kwa hivyo tusione ubaya au tukakereka wakati tunajadiliana na wao. Hii kazi ni sisi tungefanya Waislamu. Tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tuwaite Mayahudi na Wakristo.
Wale waliopewa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Lakini leo imekuwa kinyume, ni sisi tunaitwa. Na hatukatai mwito, lazima tuwafikishie haki. Hapa haki imedhihirika na Waislamu wanajua haki imedhihirika na Wakristo pia wanajua haki imedhihirika. Kwa hivyo tusione ubaya tukiitwa na hawa mandugu zetu, tunajadiliana nao kwa namna iliyo bora. Ni amri tulipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Wakristo,
YouTube pia
munaangalia YouTube yetu Salim Daawah Kenya, Salim Daawah Kenya, na tunawakaribisha muwe Waislamu, mwache kumshirikisha Mwenyezi Mungu, msije. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hiyo tunasema asalamu alaikum na nyinyi mnasema wa alaikum salam. Ama si namna hiyo? Kwanza tunashukuru sana wenyeji wa area hii ya Matopeni. Tulialikwa mwito na tumekuja. Na tumefanya debate moja mzuri sana. Hakuna matusi, tulikataa. Hakuna kukejeliana. Hapa ni mtu tulisema mtu akuje na kalamu na karatasi na mkutano imeenda mzuri. Ama hatujaenda mzuri mkutano? Oh, kwa hivyo Waislamu na Wakristo sisi ni mandugu, tunaishi pamoja, si ndio? Sisi ni majirani, watoto wetu wanasoma shule moja, tunapanda matatu moja, tunafanya kazi pamoja maofisini. Kwa hivyo sisi ni mandugu tu, ni tunaitarifiana tu kidogo kiimani, ama sivyo? Na mimi naona hapa kuna wasichana wengi na akina dada hapa. Na mimi naona hapa, nitaona kwanza kupatia majina Mariam, Aisha, naona hapa ni wengi kabisa. Alafu na nikiangalia pande hii naona wazee, wachungaji. Wachungaji najua wanawaga bibi moja tu. Moja peke yake. Sisi tumekubaliwa ngapi? Ngapi? Nne. Hiyo nne si ati ni lazima, hapana. Mungu anasema kama wewe uko na nguvu, nguvu za kimali na nguvu za nguvu hiyo nyingine, tunaelewa ni nguvu gani? Unaweza oa, yani wewe uko na, wewe ni kama ile trailer inavuta mbili, ukae na ngapi? Nne. Kama wewe ni ile lori ya miguu 10 ukae na tatu. Kama wewe ni ile matatu ukae na mbili. Na kama wewe ni tukutuku ukae na bibi ngapi? Ukae na ngapi? Moja. Sasa sisi ni wanaume, ndio naona sisi tuna nguvu. Kwa hivyo wewe nyinyi wachungaji ningetaka muongeze, na kama hamna nguvu tutaonyesha njia ya kuwa na nguvu. Muwe na mbili mbili ama tatu tatu. Kwa hivyo tumeshukuru. Mungu akipenda siku nyingine tutakuja. Kwa hivyo tutaonana. Kwa hivyo kwaherini, mbarikiwe sana na muombee nchi yetu. Naona kuna shida nyingi, tuweze aibariki, matunda itokee mingi. Watu wana shida mingi ya shule na mambo mengine, si ndivyo? Na tukae kwa amani, tupendane kama mandugu, tuchukiane. Nchi ni yetu, tulizaliwa tukajipata hapa, hatuna Kenya ingine. Hii ndio yetu, na hapa tutazikwa tu hapa hapa, kama sivyo? Haya, kwaherini.